Hello jamaa, karibuni sana kwenye Football Fans Clan. Hii ndio channel pekee ambayo hapa Kenya inadili sana na maoni ya mashabiki. Ni wakati wa World Cup. World Cup inasonga, inaelekea kufika semi sahi. Mmeona vile kumeona vile wakubwa wameanguka, wadogo wameinuka kutaka kusema mtoto wa mama mboga Morocco. But anyway, nimekutana na majamaa hapa, nataka kusikia maoni yao vile wameona hii World Cup so far kufikia mahali imefika, ni nani wanatarajia kwamba ataenda nayo na ni nani amewaangusha, nani ame perform out of expectation. But wacha tuwasikize. Mr. Enock, mambo vipi?
Fresh kabisa. Mungu anasaidia. Tumeumia, lakini tunapoendelea kuangalia, unaumia upande mmoja, upande mwingine inakuwa ni sawa. Kama Mwafrika niko very proud of Morocco na tunaendelea hivyo hivyo.
Sawa sawa. Okay, Mr. Juma, karibu sana. Mambo vipi?
Ah, niko poa. Ya, tushukuru Mungu. Yeah.
Okay, now we are in the semis. That is Morocco, France, Argentina and Croatia. Ni watu wamequalify after kutoa pia miamba. I think this World Cup palilifikia kwa quarter final. Now that is when the real World Cup started. Mr. Enock, what is your general view kutoka kwa World Cup venye imeanza up to that quarter final venye uliona, na what's your take hadi pale imefika?
Kwanza niseme niko very clear kwamba nilikuwa nikisupport all African teams. Apart from African teams nilikuwa na support Brazil. So moyo wangu kidogo ulipata na msononoko wakati Brazil waliweza kuondolewa kwenye michuano hii, lakini Morocco amenipa kila sababu ya kuendelea kuwa na World Cup. Na kuna mambo mawili ambayo utaweza kupata mbona Morocco wamefika mahali wamefika. Kabla sijaongelea timu zingine, acha niongelee Morocco. Unapata ya kwamba Morocco kuwa ni taifa la bara Afrika, walikuwa ni underdogs. Lakini kulingana na vile tumesoma mambo na vile walikuwa wamefanya mambo yao, ni watu walikuja kama wamejipanga. Kutoka vile walianza kujipanga kwa attend World Cup through qualifiers mpaka kufika mahali wamefika, walikuwa wamejipanga na wameonyesha consistency. Ukiona kwamba hata hawajafungwa bao na timu yoyote kufikia sasa hivi, nafikia ndio the only team in the World Cup yenye haijafungwa bao. Unaona vile walikuwa wamejipanga ni vizuri. Number two, Morocco wako na mkufunzi ambaye ni local wa kwao nyumbani, mkufunzi ambaye anaelewa culture, anaelewa Morocco anataka nini, amekuwa na zile systems zao na vile amekuwa akipanga mambo yao, amekuwa pale, amefuatilia na akafika mahali amefika. Huyu anaitwa, sijui majina yao ni ngumu kidogo, lakini anaitwa Somebody Agui. Ni mtu anaelewa kile kitu kinafanyika. Jambo lingine kuhusu Morocco ni kwamba ile siku Qatar iliondolewa, wakapata the 11th man ambaye ni shabiki. Waarabu wote, Qatar mzima ikawa sasa ni Morocco. Sasa Morocco wanacheza wakiwa nyumbani, hawachezi wakiwa Afrika, wanacheza wakiwa nyumbani kwao Morocco. Atmosphere, mashabiki, kila mtu, Afrika kama bara lote sasa liko nyuma yao. Waarabu wote wako nyuma yao. It's not about racism, lakini pia it's about your own. Sometimes you feel better when you are somebody you identify with is doing well. So hiyo ndio strength Morocco wako nayo, and their boys are also doing very well. Ni majamaa wanajua wako pale kwa nini. They are coming for this thing. They've made Africa proud. Africa is proud. The Arab nations are proud, and everyone is proud of them. And I can tell you before you even ask me that Morocco is going to surprise France. They did it against Portugal. They did it against walipiga Belgium, wamepiga Spain. So it's not like wanabahatisha. And any winning team huja hivi. Last time, last World Cup, Croatia walikuja hivyo. Moja wanabahatisha, kidogo wanabahatisha, wakakuwa finali. Morocco ndio inakuja.
Okay, Mr. Juma. Karibu sana. Hebu zungumzia kwanza vile quarter finals zimekuwa na vile hii World Cup vile umeiona so far.
Okay, I think hii World Cup ya saa hii it's not about who you are. You see, it's about what you want. What do you want? Kama unaenda kwa uwanja, kama ni game inaanza, your determination.
Your determination is what is favoring you. Ukiangalia timu kama Croatia na Brazil, eh? Brazil, they were very okay, they were favored, like we said last time. They were favored. And hao ndio walikuwa wanaonekana win hiyo game. But you see, they were not determined. Ni watu wenye yani walienda kwa already kama wako na ile proudness, eh? Wako kwa yani the class, ukilinganisha timu ya class ya Brazil kulingana na performance na Croatia, walikuwa kidogo in a certain level, unaona. So Croatia walienda wakijua although it's very very difficult, but we can, let us try it, and wacha 90 minutes confirm, you see, and in the process they made it. So it's all about determination, and for our team, our Morocco, again, is about determination too, and maybe achieving what you want. It's not about maybe wewe unachezanga aje ama wewe unatoka wapi. You see, now iko Morocco, okay, Morocco, they are going to open for other African team, country maybe to succeed in World Cup, kwa sababu kama actually wamefika hapo, wamemotivate hata hizo countries zingine like Kenya. Tunaona maybe it's not all about Brazil. It's not all about those France and England and whatever. We as African again also we can do it. So it's somehow okay. Hii World Cup kidogo imekuwa na kidogo kidogo, ukiangalia imekuwa na ile yani ina motivate teams zenye countries zenye ziko chini. Unaona? Kwa kulingana vile zinaona hizi countries zenye ziko hapa zina perform, ina motivate, kwa sababu ukiangalia country kama Portugal imeenda nyumbani. Country ni timu yenye imenipeleka nyumbani, timu ndogo, country ndogo sana. Yenye iko chini kwa mpira kidogo. Ukiangalia country kama Belgium imeenda nyumbani. You see? So it's like it's all about determination and preparedness.
Okay.
Pengine tu kabla hujasonga kidogo niguzie kitu hapo kulingana na vile ndugu yangu amesema. Ni kwamba kuna a total shift in football. Saizi hivi football mahali tunaelekea haiendi kuwa like this is a big country, this is a giant, this is Brazil, this is what, hapana. Hata ukiangalia African teams ambazo zilicheza World Cup, zote zilirecord results that are impressive. To me they are impressive because at least all African countries zilishinda game pale World Cup. Ukiona kama jama nini Ghana walitoka tu ile kibahati mbaya, lakini walikuwa wana qualify. Cameroon walikuwa wana qualify. Tunisia they played some good football, walikuwa wana qualify. Senegal pia walitoka tu kimahesabu mahesabu na pengine walitoka pale au hapo kwa nini pre-quarters, eh? Unaona all African countries are doing well and the African countries playing against European countries, imefika mahali like we are no longer fearing European countries. Walikuwa wanatuchezea mental game, lakini ukiona Morocco sasa wamekuja hapo wanasema hawataki kutambua. Ukiona their tactical discipline very perfect, very perfect. Morocco wako na, yani kama kuna timu naweza kuambia sasa wako na tactical discipline, Morocco tactical discipline very, very perfect. Ukiona vile wanacheza, ona from their goalkeeper to their defenders to their midfielders, they are playing totally as a unit, totally as a unit. Wako na mtu mmoja hapa, wako na defenders wanne, Hakim Ziyech nini, wako na nini Hakimi, huyu Ashraf anapanda, lakini ukiona kuna Amrabat mbele ya defense, ile kazi yule jamaa anafanya pale, angalia mbele ya Amrabat kuna kina Ziyech, kuna jamaa fulani pale katikati na huku hivi, wote wanaenda, they can manage putting on, wanaweza weka blocks mbili pale na wacheze hivyo for 90 minutes. You see how they did it yesterday. They did it against Spain. They've done it against Portugal. The same same style walifanya against nini wanaitwa nini wale Belgium. So even going forward, if Morocco will maintain their tactical discipline, hata hii France wanaenda nje, they're going to leave. And ukiona ile discipline iko na hiyo team na vile wanakaa pale, they are playing for the people, they are playing for their country, they are playing for the continent, they are playing for the Arab nation. Ah, it's just good. So there is total shift in football. It's not going to be about Brazil, Argentina and all that. Football is now coming back to football, where a small country will win against a giant in football. So they are not going to be giants. It's going to be football equal to all countries. It will,
Okay. Umeongea kuhusu tactical venye maybe Morocco imekuwa ikiwin na some other teams. Now there's this thing. If you been watching football, angalia venye Chelsea ilishinda UEFA Champions League ya 2021 na 2012. Just look at how they won it. Look at how Portugal won Euro 2016. Look at how Zambia Won the AFCON of 2012. And then look at how Leicester won the 2016 Premier League Championship. You can see kutoka kwa hizo wins za hizo vilabu, there is a time when ushindi ufollow tu mtu. Do you see, umeona aspect kama hiyo kwa hii World Cup such that unaona huu mtu ni kama despite anything yenye itakuwa inafanyika hivi na hivi, is it all to tactical na uzuri venye mtu anacheza, ama hii kitu unaweza ona ni kama imechagua mtu?
Lile jambo ambalo mimi nalifahamu sana kuhusu football, apart from tactical discipline, apart from kuwa nyinyi wazuri, kuna kitu huitwa pia luck. Kuna bahati. Bahati pia kama hauna, hauna. Angalia timu kama Brazil. Brazil mmepiga bao, mnafungwa dakika ya mwisho, you're out. Ukiona timu kama Netherlands na Argentina. Argentina almost walikuwa wanapoteza mechi. Kwa nini? Wako 2-0 up, inakuja inapigwa the very last minute when you're supposed to be winning, bao inapigwa. So inakuwa about luck. Then Argentina wanaenda pale, wanaenda kuomba Mungu nini nini, kidogo kidogo waenda hadi penalty, ikuwe ni game mchezo wa kubahatisha. Unajua penalty haina mwenyewe. Penalty yote unaweza pigwa na ikuwe ni hivyo hivyo. So kama hauna bahati pia ni ngumu. So kujibu ni kwamba hizi zote ukuwe nazo na pia bahati uombe isimame. Bahati isiposimama pia inakuwa ni ngumu, especially kwa hii World Cup. Sasa Morocco, their tactical discipline is good, everything about them is good, and they also have luck. And this luck kama itawafuata itakuwa ni hivyo. Another team inakuja na bahati ni Croatia. Croatia inakuja na bahati, wanaendelea na bahati. Ukiona hata vile pale kwa makundi ilikuwa mahesabu kidogo pale pre-quarters wamekuja wakafanya vitu zao, ndio wamekuja quarters, unaona pia wamefuzu kibahati. Sasa pia natarajia kwamba pia wako na bahati, lakini sasa itategemea ni nani atakuwa na bahati sana, lakini mahali inaelekea pale mbele haitakuwa tena bahati, itakuwa ni mchezo unaocheza ndio probably unaweza amua nani atashinda hili kombe. Yeah.
Okay, Mr. Juma, kulingana venye umeona hii World Cup kufikia saa hii, kuna mtu mahali umeona huyu naye anasukumwa na bahati, huyu yani is having that mama mboga moment?
Bahati lazima ikue in everything you do, eh? I think apart from you struggling, and again we should have that underlying that maybe part ama whatever. But you see, hiyo kukuja na inakuanga okay, that is the last opportunity maybe in the process kui mention like party maybe ulipatika ama that hiyo inakuwa ya mwisho. But kitu ya kwanza ni hard work, hard work and maybe determination. So like my friend amesema sahi Croatia, kwa kusema ati Croatia ilikuwa na party, mimi naweza sema yeah, in some extent, but no in most extent, kwa sababu you see, ukiangalia game ya Brazil na Croatia, they were more determined. Okay, they worked as a team. But for Brazil, those guys, yani kila mtu alikuwa anacheza kivyake, alikuwa anacheza independent. Like mtu anajimarket kivyake, unaona? So na Croatia they were more of a team, and Brazil they were more of individuals. And with that determination, you see, in a football, you cannot be determined you alone. It's either your team is determined or you are determined you alone and your team will not make it. So for Brazil, they had certain individuals when walikuwa very much determined, lakini most of them, they are work determined. They were working for themselves. Maybe they were marketing themselves. So it was all about maybe cooperation and working as a team. Yeah.
Na pia tu kusisitiza pale, angalia mechi ya England jana na England na France. Kila jambo, kila kitu kilikuwa kinaonyesha kwamba England walikuwa na bahati, lakini pia Mungu ni wetu sisi sote, lakini pia lazima ufanye bidii. Wakati bahati inaonekana hivi, unaonekaniwa hivi, jionyesha kwamba unaweza. Kama jana England walikuwa, Mungu alikuwa anawaonekania, wakashindwa kujionyesha. Maanake kupata penalti mbili kwa mechi moja na referee kabisa anaziona na wapa, si jambo rahisi. Na hii hao wengine wanang'ang'ana kufunga mabao tu vile wanafunga. Sasa bahati na pia Mungu ni wetu sisi sote, but pia lazima umakinike.
Now, let's do this. Talking of England. Sasa hii tuko na France, tuko na Morocco, tuko na Croatia na tuko na Argentina. Ni nini kwamba unadhani iliwasaidia kufika semis? Ni nini walifanya better? And as you do that, endelea kuongelelea unaona hizo fixture kati ya Morocco na France and then fixture ya Croatia na Argentina vile Matarajio yako na mtazamo wako utakuwa? Tuanze naye.
Kwanza let me first nirudi nyuma kidogo tu. For England to do better, Southgate must go. His time is up. He needs to go. If they have to do anything in future. Because you look at what he did yesterday, even in his substitutions, you can't substitute Saka. Saka is minusing 3, 4 players, creating chances for Kane and Foden to move. Unamtoa, unaleta Sterling. That was a serious thing. Anyway, England are out. I was not their fan, but I think Southgate is just a subsistent farmer, as someone called him. Morocco, France, I'm still looking at a position where Morocco is going to win this game, and probably it may not even go into penalties, because as I've told you, France is not the France we used to know. France is just another team that is wanabahatisha kidogo, wanabahatisha. Mimi sijakubaliana na mchezo wao, ni vile wako tu na Giroud pale na Mbappe kidogo, watu ambao wanamakinika na kufanya nini, but you can agree with me na hata unaweza kubaliana na mimi ya kwamba ile France ya iliyo win last World Cup ilikuwa na wachezaji wanacheza mpira kutoka nyuma, katikati, passes zinapigwa, the likes of N'Golo Kante, likes of Paul Pogba. Huo mpira France haichezi sasa hivi. Sasa hizi France inategemea peleka mpira kule kwa nani? Kwa Mbappe. Mbappe ajaribu kuleta, tujaribu kama Giroud atafunga bao, and that becomes the trend. But they are going to meet a side that is very solid defensively. Unaona vile wana defend, they are defending in two lines. They only have one man ahead of them, and we have like almost eight players in the box. They are playing in their own half, and they are doing that for 90 minutes and 90 plus. They can do that for 90 and 90 plus. So if they manage to keeping Mbappe out, and the Moroccans are also very good in aerial balls, so I don't think France is going to threaten them, to be a threat to them in any given way. Because wakienda juu, Morocco are up. Their goalkeeper is good. He's going for all the aerial balls. He's doing the right thing. So my take and how I'm looking at the tactical discipline, and I want to maintain that, and the luck that is behind, and the fourth man, who are the fans, and because everything is working out for Morocco, if they minus Mbappe in France, they minus Giroud, they minus Griezmann, of course, is nothing so far. He has not done anything better. Morocco is going to win that match.
Okay. Morocco mimi kidogo kwanza nafurahia sana kwa sababu you see, ukiangalia most of the players wa Morocco, you can't even define them. Hawana hizo majina, hawana hizo majina kubwa kubwa, but wakienda kwa uwanja kuna kitu yenye wanaonyesha kidogo. It is not all about you, it is not all about nini. Mtu anajaribu kutengeneza and okay, the guys are fighting for their own country and they are very ready and determined to embrace, yeah, nini, their own country. So you see, Morocco ndio kuja sasa usurvive kwa hiyo, kwa sababu mahali penye umefikia, hata kama Portugal kutoka nyuma umekuja wakikambol kambol, I can not be in Portugal, France wameharden. What I know, France, they are not that fit, as my friend has said. They are not that fit. And you see, France minus Kante, France minus Pogba kitoka hapo katikati. Kunaona kijana mwenye anakimbia hapo katikati, kijana mdogo sana, hii kijana ya Madrid. Although ako sawa by the way, si ako sawa. But Morocco wakikutana na France, wache tu wa maintain ile standard yao. Wasi overthink about maybe you are facing France and this quarter final. Unajua kama wataengage hizo reasoning, watajipata wanamalizia number 4. Sisi vile kumesimama sasa tuko nyuma yao. In fact, kitu yenye nimefurahia Morocco almost worldwide, hata sio Africa peke yake. Morocco almost worldwide. Watu wana support kwa sababu now it's from Africa and it has never gone to Africa. Let Africa win to this one. So they are supporting them. So wacha remain determined and we are tuko, by the way, tuko nao na tuko sure maybe watafanya Africa round hii tusherekee.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.